الحمد لله حمد الكاملين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه فقد فاز المتقون. قال سبحانه: ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atakiwa ziada rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Allah na kuseni pasina kusahau nafsi yangu jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, maana ni wasia wa Allah kwa watu wa mwanzo na watu wa mwisho, aliposema, na hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Manaswara, nanyi tunakuhusieni kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, hivyo basi mcheni Allah kadiri mwezavyo. Hutuba jana tuligusia masala ya zaka, kwa sababu wakati huu ni wakati wa kutoa zaka kwa wale ambao wamemiliki mali, na katika mali hizo ni kwamba kuna haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna haki ya mmiliki, kuna haki ya maskini na mafukara, na pia kuna haki ya yule ambaye ni katika muhtajina, wenye kuhitaji waweze kusaidiwa katika hali na mali. Tukawa tumegusia masuala ya kuonesha wale ambao ni kwamba wanastahili kupewa zaka, yale mafungu manane ambao Allah amewachagua peke yake, akawaorodhesha kuna listi kwamba hawa ndio ambao wanastahili kupewa zaka, zakatul mali. Na tukagusia kidogo tofauti za zaka ambazo ziko sampuli mbili, kuna zakatul fitri na zakatul mali. Zaka ile ambayo inatolewa wakati wa Ramadhani kabla ya kuingia Idul Fitri, na zaka ambayo ya mali ambayo ni kiwango cha zaka ambacho kinakwenda mwaka mzima na kikawa kimekamilisha masharti kile kiwango cha kutolewa zaka, basi inabidi mwanadamu aweze kutoa zakatul mali katika hali ya kuitakasa pamoja na kuitoharisha nafsi yake pamoja na mali yenyewe. Hutuba hiyo ya last week ni kwamba nimewacha katika giza. Ni sawasawa na mtu ambaye ameenda na kipofu mahali akimshikilia na ile fimbo yake, ifikia yuko mbele ya safari, yule mtu amwache kipofu hapo na aende peke yake, bila shaka ni kwamba kipofu atapotea njia. Au ni sawasawa na mtu ambaye amekwenda katika mwanga, sehemu kuna mataa, kuna stima, alafu ghafla tu stima ile ikatike na pawe giza kubwa la hatari, ni kwamba mtu ni kwamba atapotea njia, hataweza kujua ni wapi atapokwenda. Sasa last week ni kwamba hotuba ile nimewacha katika giza au niliwacha katika njia panda, bimaana sasa leo nilikuwa mtakuja kuweka wazi masuala mazima ya zaka. Kwa hiyo maana ya zaka kilugha inakuwa kwamba maana yake ni kukua au kuongezeka. Hii ndio maana ya zaka kilugha. Bimaana katika sheria wako maana mbili. Ibada yote ile ina maana mbili, ina maana ya kilugha na ina maana ya kisheria yenyewe. Sasa kilugha zaka maana yake ni vile kukua na kuongezeka. Hii ndiyo maana ya zaka kilugha. Ama kisheria wanasema kwamba zaka ni haki mahsus katika mali mahsus kwenda katika kikundi mahsus. Bimaana kuna watu mahsus ambao kuna watu maalumu wanatakiwa wapewe hiyo zaka, si kila mtu ataingia katika zaka hiyo. Ndio maana Allah akasema kwamba innama sadaqatu lilfuqara, mtu wa kwanza mafakiri, wal masakin, mtu wa pili masikini, wal amilina alaiha, wenye kuzikusanya, mtu wa tatu, wal muallifati qulubuhum, na wenye kutiwa nguvu nyoyo zao, na mtu wa nne wa fi riqabi, wale watu wafungwa, wale watu ambao wenye kuwakomboa, na sampuli ya tano walgharimina, kwa wenye madeni, na sampuli ya sita hiyo, sampuli ya tano walgharimina, kwa wenye madeni, sampuli ya sita ni wale watu ambao fi sabilillah, kuitoka katika njia ya Allah, na sampuli ya nane ni kwa wale watu ambao ni wasafiri. Hao watu sampuli nane ambao wanatakiwa kutoa zaka kwa mujibu ya sheria, Allah kawateua peke yake. Kwa hiyo zaka inachukuliwa kwa nguvu, endapo kwamba mtu ana uwezo wa kutoa zaka na asitoe zaka, bimaana akafanya ubakhili katika ile mali, ni kwamba inachukuliwa kwa nguvu nguvu, hakuna kubembelezana, bimaana ni nguvu, natumiwa nguvu, toa zaka. Imefika wakati utoe zaka, lazima utoe zaka.
Sivyo inachukuliwa kwa nguvu kama vile kodi inavyochukuliwa kwa nguvu. Hii ndio pia katika mkazo wa kuitilia zaka, na imekuja katika athar au ni marfu, wamepokelewa kwa Abubakari kwamba alikuwa akichukua zaka kwa nguvu mpaka sema kwamba wallahi, na hapa la ukatilunna, nitapigana vita man faraka baina salati wa zaka, wallahi ninaapa nitapigana vita na yule ambaye anafarikisha kati ya swala pamoja na zaka. Bimaana sala na zaka ni vitu ambavyo vimekwenda vikiambatana, ni viwili vinakwenda vikioana. Ndio utapata katika Qur'ani utasikia sema kwamba waaqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Imani vitu ambavyo Allah akitaja kimoja anakiambatanisha na kingine, waaqimu swala wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Bwana haviachani, ni sawasawa na mtu baba na mtoto au mama na mtoto, ni kwamba hawaachani, ni vitu ambavyo vinakwenda vikioanaoana. Na pia katika ukazia jambo hilo tukasema kwamba umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salah wa atu zaka fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Katika pia mkazo wa kuweka zaka ni kwamba Mtume ameamrishwa na Allah apigane vita na wale wote ambao ni kwamba watakuwa hawajamwamini Allah, wakiri shahada mbili, wasimamishe swala na watoe zaka. Wakifanya hivyo basi watakuwa wamenusurika kutoka kwa mikono ya Mtume zile mali zao na damu zao kumwagika, isipokuwa kwa haki ya Kiislamu. Kwa sasa hiyo tukuonyesha kwamba zaka imetiliwa mkazo kweli kweli, na pia Allah akasema kwamba khudh min amwalihim sadaqa, chukua Muhammad katika hao Waislamu hao, chukua katika mali zao sadaka, bimaana zaka, bimaana si jambo la kubembeleza bembeleza, ati mtu abembeleze leta zaka fulani, leta zaka fulani, ni kuchukua kwa nguvu, bimaana ni amri ya Allah kumwambia mtume bwana achukue zaka kwa nguvu kwa wale ambao wana haki ya kuzitoa. Kuonyesha kwamba jambo hili ni kwamba ni jambo limetiliwa mkazo kweli kweli, hakuna masara, hakuna jambo la kubembeleza bembeleza mtu, wewe una mali, wewe una uwezo, mbona utoi bana, si ulete zakat watu wahusika. Ni kwamba mtume ameamrishwa achukue, khudh, bimaana ni amri, chukua min amwalihim sadaka, katika hizo mali zao uchukue zaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha. Lengo la kuchukua zaka mtume kwa wale maswahaba wale waumini wa zama hizo ni kutaka kwamba ituharisha ile mali na ule pia mwenye mali, na pia ule mtakaso pia kwa mali na kule mwenye mali. Waswali alaihim, ukishachukua zaka kwao basi uweze kuombea dua, inna salataka sakanu lahu, hakika swala yako mtume kwao ni utulivu. Wallahu samiu alim, na Allah ni msikivu na ni mjuzi. Kuonyesha kwamba maswala ya zaka hayana mizaa, ni jambo ambalo sheria imelikazia kweli kweli, imeliamrisha kwa nguvu kweli kweli. Kwa hivyo basi siku ya leo tuangazie, tutakimbizana na muda, nimechelewa kiasi kutokana na dharura. Tutaangalia kwamba dalili katika kitabu na suna tulivyosikia vinavyotolewa zaka ni vitu gani? Kuna vitu ambavyo ni kwamba vinatolewa zaka, si kila kitu tu kitatolewa zaka. Uchukue kitu tu uende kutoa zaka, hapana. Kuna vitu maalum ambavyo sheria imeweza kuviweka kwa ajili ya hiyo zaka. Wanasema kwamba bahimatul anam, kwanza ni wale wanyama ambao wanafugwa katika majumba kama vile ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Katika wanyama hawa ndio ambao ni kwamba wanatolewa zaka. Na sampuli ya pili an-naqdan, bimaana wahuma navyo ni adhahabu walfidda, ni dhahabu pamoja na fedha. Hivi ndivyo ambavyo kwamba vinatolewa zaka. Na pia sampuli nyingine anasema kwamba urudhu tijara, bidhaa za biashara pia zinatolewa zaka. Jambo la nne alhububu wathimal, alhububu wathimal au azuruu wathimal, bimaana ni nafaka, chakula pamoja na matunda, pia hii ni kwamba inatolewa zaka. Jambo la tano, madini pamoja na rikazi. Madini ni ile mali ambayo inakuwa chini ya ardhi, watu wanakwenda kuichimba na kuifufua chini ya ardhi, kama vile dhahabu, fedha, shaba na vinginevyo. Hivi pia kwamba pia vikifikia kiwango cha kutoa zaka, na pia natakiwa kwamba iweze kutolewa zaka. Rikazi ni mali ya kale ambayo imewekwa chini ya ardhi zama za ujinga. Kwa mfano, wakati wa ukoloni utapata kuna mali nyingi ambazo ziliwekwa chini ya ardhi katika hali ya kuzificha.
Sasa pia hizi ni kwamba pia zinatolewa na zinatolewa katika ardhi, zinachimbiwa na pia ili ziweze kutolewa zaka. Hizi ni vitu ambavyo vinafaa kutolewa zaka. Tukiingia katika zaka ya nafaka pamoja na matunda, kuna sifa mbili. Kwanza, kile chakula kiwe ni chakula cha wanadamu. Usije ukatoa chakula cha wanyama ukaenda kupeana eti ni zaka. Hii ni kwamba itakubalika. Kile chakula kiwe kina sifa kwamba hichi ni chakula kile cha wanadamu, kama ni mchele, kama ni unga ngano, kama ni mahindi, bimaana kiwe ni chakula cha wanadamu. Hii ndio zaka ya nafaka, bimaana ya chakula pamoja na matunda kama vile tende pamoja na zabibu. Na pia sifa ya pili, hichi chakula pia kiwe kinastahimili, ukikiweka kwenye store kitaweza kukaa muda mrefu pasina kuharibika. Sasa hichi sasa ni kwamba kitaingia katika vile vyakula ambavyo vinatakiwa kutolewa zaka. Cha kwanza ni chakula cha wanadamu, cha pili kina uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye store pasina kuharibika, kiasi ambacho kitaweza kwenda mwaka mzima na kiweze kuja kutolewa zaka. Hivi ndivyo ambavyo vyakula, vitu ambavyo vinafaa kutolewa zaka kwa mujibu wa sheria. Masharti ya kutoa zaka: kwanza, mtu awe ni Muislamu, haitojuzu zaka kwa mtu ni kafiri. Jambo la pili, mtu awe ni huru, haitojuzu, haitokuwa ni lazima zaka kwa mtu ambaye ni mtumwa, kwa sababu mtumwa yeye mwenyewe na vyake vyote vimemilikiwa na watu wengine. Kwa hivyo basi, mtu aliyekuwa huru atatoa zaka kama atakuwa na mali na ile mali ikawa na kiwango cha zaka na kiwa ikawa mpitiwa mwaka mzima, ni kwamba atatoa mali. Kama ni mtumwa itakuwa kwake si lazima kutoa zaka. Sampuli nyingine ya tatu ya kutoa zaka katika masharti, kumiliki kiwango kwa miliki iliyo kamili na kutulia, bimaana kile kiwango kiwe na miliki kamili, bimaana kifikisha kile kiwango cha kutoa zaka, kwa sababu kuna kiwango maalumu, kikifikiwa cha kiwango ndio ile mali itashurutishwa ama itakuwa ni lazima itolewe zaka. Kama kile kiwango kitakuwa chini ya kiwango ambacho kinatakikana na sheria kitolewe zaka, itakuwa sio lazima hiyo mali kutolewa zaka. Jambo lingine la nne katika masharti ya zaka, miliki ya kupitiwa na mwaka, bimaana ile zaka ile ambayo itakuwa ni wajibu kutoa zaka iwe imefikiwa na mwaka mzima. Tutakuja kuona vitu ambavyo ni kwamba si lazima vifikiwe mwaka mzima ama vipitiwe mwaka mzima, si lazima. Kuna vile ambavyo ni lazima vipitiwe mwaka mzima na vikatimiza kiwango cha zaka, ndivyo vije vitolewe zaka, na vingine ni kwamba sasa havihitaji vifikishe kiwango cha mwaka mzima ama muda wa mwaka mzima, maadamu kiko tayari, kiwango kimetimia cha zaka, hapo hapo tu kikipatikana kinatolewa zaka pasina kuzunguka mwaka mzima. Mali ambazo hazisubiri kupitiwa na mwaka, kwa mfano nasema mazao, nafaka pamoja na matunda. Ndio maana Allah akasema kwamba waatu haqqahu, na ipe haki yake, yauma haswadahu, ile siku ya mavuno yake. Bimaana sasa zaka ya matunda pamoja na zaka ya nafaka ya chakula, ule wakati tu wa mavuno, mtu amevuna matunda yake, mtu amevuna chakula chake, labda ni mahindi yake, labda ni mchele wake, ni ngano yake, madamu kimetimiza kiwango cha zaka, kimetimia ukilinganisha na yale mavuno, basi ni kwamba hapo hapo tu itawajibika kwa kile chakula ama ile nafaka na yale matunda iweze kutolewa zakatul mali pasina kuzungukiwa na mwaka. Ni katika sasa kitu ambavyo ni kwamba havizungukiwi na mwaka ni nafaka ama chakula pamoja na matunda. Kitu cha pili ambacho si lazima kipitiwe na mwaka ndio kija kutolewa zakatul fitr, madamu kimetimiza kiwango cha zakatul mal, madini pamoja na rikazi. Tunasema madini ni ile mali ambayo asili yake inakaa ardhini kama vile dhahabu na fedha pamoja na shaba na vinginevyo, na rikazi ni ile mali ya zamani ya kitambo ambayo watu wameificha katika ardhi. Sasa hizi madini pamoja na rikazi, maana ile mali ya kale, ile mali ya zamani ambayo imefichwa katika ardhi, vikifufuliwa katika ardhi, vikitolewa katika ardhi, madamu umefikisha kiwango cha kutolewa zaka, ni kwamba itakuwa ni wajibu muda huo huo kiweze kutolewa zaka pasina kusubiri kiwafikie kiwango cha mwaka mzima. Jambo la tatu ambalo si lazima kizungukiwe na mwaka mzima, faida inayoingia katika biashara. Biashara umeianza biashara kuitekeleza, umekwenda na mtaji wako wa milioni 1, tuseme mfungwa biashara ya milioni 1, ya mashilingi, na kiwango hicho tuseme kwamba kimefikisha kiwango cha kutolewa zaka, hiyo milioni 1, ukakwenda ukafanya biashara ikakwenda inapata faida. Sasa ile biashara kipindi umeanzana nayo imekwenda mpaka mwaka mzima, ikifikia mwaka mzima tayari imewajibikiwa kutolewa zaka. Ile faida itakayokuja baada ya biashara kutimiza mwaka mzima, ile faida pia ni kwamba pia itatolewa zaka. Watu wasema madamu leo sasa ndio biashara yangu imetimiza ama imekamilisha mwaka mzima na kweli imetimiza kiwango cha zaka. Sasa hii faida imeingia leo, ile ambayo itaingia kesho, kesho kutwa, hakuna haja kutolea zaka. Hapana, nakwambia kwamba pia na ile faida ambayo itakayoingia siku ya leo ama siku ya kesho itakuja kuambatanishwa na ile biashara ambayo ni maana na ule muda wa biashara ambayo ulianzana nao, kwamba utaambatanisha ile faida ya iliyopitiwa na mwaka na ile faida ya leo ama ya kesho, kesho kutwa pia utaviambatanisha ili uweze kuzitolea zakatul mali. Jambo la nne, wanyama waliozaliwa baada ya waliotimiza mwaka. Wanyama pia vile vile, umefuga wanyama ambao wana kiwango cha kutolewa zaka. Tutakuja kuona kiwango cha wanyama, kiwango cha zaka kwa wanyama. Wanyama wametimiza kiwango cha zaka, umewafuga wakaenda mwaka mzima. Katika huu mwaka, labda pengine kabla ya mwaka kutimia, ulianza mfugo huo, mifugo hiyo kufuga, ni kwamba wale watoto ambao watakao wamezaliwa katikati hapa, hata kama kumebakisha miezi 2, mwezi mmoja, masiku 10, hao watoto kwamba pia watakuja kujumlishwa na wale ulianzana nao wakati wa kuanza hiyo business ya kufuga wanyama, watakuja wajumlishwe, kisha ufanye mahesabu uje kutoa zakatul mali. Hivi pia hivi ni vitu ambavyo vinahitajiwa kutolewa zakatul mal pasina kusubiri eti vianze kupitiwa na mwaka. Kiwango cha zaka, ngamia ni bahimatu al-an'am, ni wale wanyama ambao wanafugwa katika majumba, watu wanawatumia katika shughuli mbalimbali. Idadi ya kiwango cha ngamia ili kuweza kutolewa zakatul mal ni kuanzia ngamia watano. Ukimiliki ngamia watano, basi ni kwamba wao unawajibikiwa watu hawa minyama hawa kuwatolea zakatul mal, ngamia watano. Tukienda kwenye ng'ombe, ng'ombe ni ng'ombe 30. Ukiwafuga ng'ombe 30, hao ni kwamba inatakiwa watolee zakatul mal. Tukienda kwenye mbuzi na kondoo, mbuzi na kondoo ni kuanzia idadi ya 40, bimaana kondoo pamoja na mbuzi kawaida mnachukua hukumu moja. Ukipata idadi ya ng'ombe ya mbuzi 40 waliokamilika utawatolea zakatul mali. Ama ukipata kondoo 40 wa kutimiza kiwango hicho, ni kwamba utatolea zakatul mali. Wakati mwingine sasa utapata mtu amefuga kondoo pamoja na mbuzi, ndipo sasa aje ili apate idadi ya ng'ombe pamoja ya kondoo pamoja na mbuzi idadi ya 40, ni kwamba inalazimika ashike ng'ombe ashike kondoo pamoja na mbuzi, bimaana awa plus ndipo aje kupata idadi ya 40. Sasa kondoo na mbuzi wanachukua hukumu moja. Unaweza kuona kondoo 15 ukaongeza kondoo 25 ukawa plus wakawa ni 40, utawatolea la kuwa umechanganya mbuzi 25 kwa mfano, kondoo 15, kimekuwa kiwango cha 40 kwa sababu wanachukua hukumu moja kondoo pamoja na mbuzi. Kitu kingine, dhahabu kinachukuliwa 85 gram of gold, kiwango cha kutolewa zakatu mali kuna dhahabu ni kiwango cha gram 85 ya dhahabu. Ukiwa na mali ambayo imefikisha kiwango cha 85 gram of gold, basi ni kwamba wewe unawajibikiwa kutolea hii dhahabu zakatul mali. Fedha kiwango chake ni 595 gram of gold, ya dhahabu ya fedha. Maana kiwango cha fedha kinaonekana kuwa ni juu, lakini dhahabu iko juu kuliko fedha. Ukiangalia kimahesabu utasikia 85 gram of gold ya dhahabu na 595 ya gram ya fedha. Akisa dhahabu iko juu ndiyo yenye thamani kuliko fedha.
Sasa ukiwa na fedha ambayo imefikisha gramu 595 ni kwamba utawajibikiwa kuweza kuitolea zakatul mali. La kuzingatia zaidi katika kiwango hichi cha zaka, kingine cha kubainisha ni zaka ya matunda pamoja na zaka ya nafaka, chakula. Wanasema kwamba kiwango chake ni 612 kilogram, bimaana 612 kilogram ndiyo kiwango cha nafaka pamoja na matunda. Ukiwa na matunda au nafaka, chakula ambacho kimefikisha kiwango cha 612 ya kilogram, unatakikana uweze kutolea nafaka hii ama matunda hii zakatul mali. La kuzingatia zaidi, kiwango kilichokuwa bora kati ya fedha pamoja na dhahabu, kwa sababu vitu vingi vinakadiriwa kupitia kile kipimo cha fedha na dhahabu. Kwa mfano kama vile zakatul mali, ile pesa yenyewe inatazama kiwango cha fedha. Kiwango cha fedha ni 85 gram of gold. Kiwango cha dhahabu cha fedha ni 595 gram. Sasa kutoka sasa upate yale mahesabu ya kutoa zakatul mali, ile zakatu ya pesa inaangaliwa hizi vitu viwili, thamani ya fedha pamoja na thamani ya dhahabu. Sasa ukiangalia kilichokuwa juu kuliko kingine ni dhahabu. Sasa tukichukua mahesabu ya dhahabu tutapata watu wengi tumewanyima haki, kwa sababu wale ambao watakaotoa zakatul mali kwa kiwango cha fedha utapata watakuja kuwa ni wadogo, kwa sababu kiwango cha fedha cha dhahabu kiko juu kuliko cha fedha. Lakini sasa tukichukua kile kiwango cha fedha tukapiga mahesabu katika kukusanya kile zakatul mali, tutapata watu wengi wataweza kutoa zakatul mali kwa sababu tumechukua kile kiwango cha chini. Sasa inashauriwa na maulama kwamba wakati wa kufanya mahesabu ichukuliwe kile kiwango cha chini, maana kiwango cha fedha ndicho kitumike zaidi kuliko kiwango cha dhahabu, kwa sababu dhahabu ina thamani zaidi kuliko fedha, ili tupate watu wengi ambao watakaotoa zakatul mali na wale wahusika waweze kufaidika kwa wingi. Hili ni jambo la kuzingatia kweli kweli wakati wa kufanya mahesabu. Hivi ndizo hesabu ama ndivyo viwango vya kutolea zakatul mali. Ngamia watano ukiwamiliki utawatolea zakatul mali, ng'ombe 30 utawatolea zakatul mali, mbuzi au kondoo 40 ukiwamiliki utatolea zakatul mali kama watakwenda wakizunguka mwaka mzima, pamoja na dhahabu 85 gram of gold na fedha 595 gram, pamoja na nafaka tumesema kwamba ni 612 kilogram ndiyo kiwango cha nafaka pamoja na matunda. Namna ya kuhesabu mwaka, kwa sababu katika masharti ya kutoa zakatul mali, kwanza ikamilishe kiwango cha kutolewa zakatul mali. Pili, na kile kiwango kiwe kimezunguka mwaka mzima. Akisema kwamba kuna vile ambavyo kwamba havihitaji kuzungukiwa na mwaka, vikipatikana tu hapo hapo tu vitatolewa zakatul mali, kama vile nafaka na matunda tulivyobainisha, kama vile dhahabu na fedha tulivyobainisha, kama vile madini pamoja na rikazi, hivi kwamba havihitaji vizungukiwe na mwaka. Sasa namna kwa vile ambavyo kwa zile zaka ambazo zinahitaji zizungukiwe na mwaka ndipo uje kuzitolea zakatul mali. Tutahesabu mwaka vipi? Kwa sababu mtu anasema mimi mwezi wangu tu wa zakatul mali ni Muharram, kila siku kila mwaka ikifika Muharram natoa zakatul mali. Mwingine anasema hapana, mimi ni Ramadhani tu, ikiingia Ramadhani ni mwezi wangu wa kutoa zakatul mali. Sasa wakati mwingine watu wanachukulia miezi miwili, Ramadhani na Muharram, lakini sasa sivyo ilivyo, inategemea. Wakati mwingine itakuwa ni Shaban ndio ikawa mwezi wako kutoa zakatul mal, wakati mwingine itakuwa ni Rajab au Dhulhijja au ije kuwa ni mwezi mwingine katika miezi ya Kiislamu. Lakini wengi wanasema sisi tu ni Muharram pamoja na Ramadhani, ikifika tu ndio wakati wetu wa kutoa zakatul mal. Mahesabu utafanya mahesabu vipi? Utashika pale ulipoanza biashara, umechukua mtaji wa milioni 1 ama capital, umeanza biashara na milioni 1 tayari, tuseme hii kiwango tayari kimefikiwa kiwango cha kuweza kutolewa zaka. Ukafanya biashara ukaenda nayo hiyo 1 million, ikaenda ikapata faida, ikafikisha mwaka mzima. Ikifikisha mwaka, utatoa hii biashara, utaitolea Zakatul mal, na ile faida ambayo iliyokuja baada ya mwaka kutimia kukamilika, pia utaikusanya na ile biashara ya mwaka mzima uvitolee zakatul mal. Wakati mwingine umeanza biashara ya 1 million ukakwenda miezi 5 ama miezi 6 ukaingia hasara, ukapiga mahesabu ukapata nilianza na capital ya milioni 1, katika mahesabu yangu niko na 800,000, bi maana nimeingia hasara ya 200,000. Sasa sheria nakwambia hapana, maadamu sasa hii capital yako kipindi ulipoanza ulianzana nayo na kiwango cha zaka, umeingia hasara ya 200,000. Sasa hapa mahesabu yatavurugika, utaanza tena upya kuhesabu, kwa sababu kile kiwango ambacho umeanza nacho biashara kimeingia hasara. Sasa wewe sasa pale sasa yale mahesabu yako ya mwaka yatavurugika, utaanza tena upya tena mpaka tena uanzane na ile biashara kiwango cha zaka, ndipo uende ikipata faida na ikakamilisha mwaka mzima uje kutoa zakatul mali. Hapo ndivyo utakapokuja kufanya mahesabu, vipi biashara yangu itakuwa imetimiza mwaka nipate kuitolea zaka kama imetimiza kiwango cha kutolewa zaka. Hili ni jambo la kuzingatia, sio Ramadhani tu au sio Muharamu tu. Ni wapi inatokana, ni wapi, ni mwaka mwezi gani ulianza biashara na biashara yako ilikwenda vipi, ilikwenda na faida, imekwenda na hasara. Ikienda na hasara, utarudia tena upya mahesabu ya kuhesabu mwaka. Hivyo ndivyo pia tumetaka tusaidizane. Jambo lingine la kuzingatia katika mali yako yote ama ile bidhaa yako ya biashara, utapiga mahesabu ya 2.5%. Bimaana ile biashara yako yote ambayo umeimiliki wewe ni kwamba ama ile dhahabu yako yote ama ile bidhaa yako yote ya biashara utaipigia kwa hesabu 2.5% ndio utatakikana utolee zaka. Baada ya kuwa umekusanya mali yako yote ukaipigia mahesabu, utachukua 2.5% ndio utolee zakatul mali. Zaka ya madeni inakuwa vipi? Kuna zaka ya madeni inakuwa vipi sasa? Madeni sasa yako kwa watu, nimekopeshana huko hawajanilipa. Sasa hii ya madeni nitatolea zaka vipi? Zaka ya madeni imegawanyika sehemu mbili. Madeni ambayo yule mkopeshaji hana uhakika kuyapata kiharaka, labda wale walipaji wanalipa kwa muda mrefu au wanalipa wakisuasua, hawalipi kwa uharaka. Sasa madeni haya ambayo yasiyokuwa na uhakika wa kulipwa kwa haraka, ni kwamba mtu atakikani kuyatolea zakatul mali, kwa sababu ni madeni yako kwa watu wengine, hayako katika milki ya ule mwenye biashara ama ule mwenye mali. Hii ndio haya madeni yako nje na yule mwenye mali amekopesha wengine. Sasa na hawa kulipa, unalipa wakisuasua, hawalipi kwa wakati wake. Sheria inasema kwamba madamu mali yako umekopeshana iko katika madeni, basi si lazima kutoa zakatul mali. Sampuli ya pili ni yale madeni ambayo yanahakika kwamba mtu anaweza akayapata kwa haraka haraka. Bwana, wale walipaji wale ambao wakopesha wanalipa kwa haraka haraka. Haya madeni kwamba sasa mwenye kumiliki mali madamu amekopeshana huko nje na wale aliokopesha watakuja kulipa haraka haraka yale madeni yake, basi inasema kwamba basi mtu huyu kwamba atawajibikia ile bidhaa ambayo yuko nayo aipigie mahesabu na atolee zakatul mali, maadamu wale wakopeshaji anatarajia kwamba watakuja kumlipa haraka haraka, atatolea zakatul mali. Na kama wanalipa kwa kuchelewa wale wakopesha, wale ambao wakopesha, sheria inasema kwamba hautolipa zakatul mali kwa sababu mali hiyo iko katika mikono ya watu wengine na hujui lini utaipata, watakulipa umechelewa. Kwa hiyo sasa zakatul mali itakuwa si lazima wakati huu. Jambo lingine la kuzingatia, zaka ya mapambo, wakina mama, wakina dada wenye kuvaa mikufu ya thamani, wenye kuvaa fedha za thamani, dhahabu za thamani, pia ni kwamba wao pia watakikana watoe zakatul mali, zaka ya mapambo. Unakutana mtu ana mikufu kweli kweli, mwanamama, kwa sababu kuvaa dhahabu kwa mwanamke imejuzu, ni haramu kwa mwanamume. Sasa zaka ya mapambo inakuwa vipi kwa kina mama na kina dada? Itilafu za wanachuoni ni kauli mbili. Mama ambaye amemiliki dhahabu nyumbani kwake, mwanamke akiwa na mapambo ya dhahabu yanayotimiza kiwango cha zaka, Basi ni lazima atatoa zaka. Mama anapenda kujiremba sana kwa dhahabu, pengine anapenda kujiremba sana kwa kutumia vitu vya thamani thamani kama hivi. Sasa ukiingia katika nyumba yake unapata ameweka mikufu tofauti, mkufu sijui sampuli hii, sijui huyu, sijui huyu. Sasa huyu madamu amevitoa, amezinunua kwa sababu ya mapambo, anaambiwa kwamba basi lazima atatoa zaka. Wengine wanasema wanachoni, mwanamke ikiwa ana dhahabu za mapambo hatoi zaka. Bimaana ni kauli mbili kati ya wanachoni. Wanasema mmoja anasema watatoa zaka, wengine wanasema hapana, hatotoa zaka kwa sababu ni mapambo, si biashara yeye anafanya, kwa sababu tu ya kujirembaremba, ajiweke smart, avae mikufu shingoni, kwenye kiuno, kwenye mikono, miguu, ajiweke smart, hakuna haja ya kutoa zaka kwa sababu ni kwa sababu ya mapambo, si kwa sababu ya biashara ama kitu kingine. Ni kauli mbili za wanachuoni. Lakini sasa cha kuzingatia ni ikiwa mwanamke atanunua dhahabu za mapambo kwa ajili ya kuweka akiba, kwa ajili ya kuweka akiba, ikifikia munasaba anazivaa. Amenunua kwa sababu ya mapambo, pia anaziweka akiba, wakati mwingine anazivaa, wakati mwingine hazivai. Sasa ikifikia munasaba anazivaa, lengo kubwa ilikuwa ni akiba, atatoa zaka. Maana mwanamama akinunua mapambo ya dhahabu kwa ajili ya kuweka akiba, wakati mwingine anavaa, wakati mwingine havai, basi ni kwamba atalazimika kutoa zakatul mali. Kauli ya pili pia kuzingatia, na ikiwa ni kwa ajili ya mapambo tu na sio kwa ajili ya akiba, na akiwa ana shida anauza, hata kama itakuwa imefikia kiwango cha zakatul mali, maadamu tu yeye kwa sababu ya mapambo, na wakati mwingine atauza, akili yeye tu nia yake tu ni mapambo, basi ni kwamba asema kwamba maulama kwamba huyu ni kwamba hatofanyaje zaka, hatotoa hata kama atakuwa mapambo hayo yamekamilisha kiwango cha kutoa zaka. Hivi pia ni vitu ambavyo pia vya kuzingatia. Kumalizia hotuba yetu, tukumbuke kwamba zakatul mali ni wajibu, watu watoe zaka, si jambo la kubembeleza katika sheria, ni jambo la kushinikizana wenye mali watoe zaka jamani, katika hali ya kutakasa mali, katika hali ya kutoharisha mali, pamoja katika hali ya kumtoharisha yule mwenye mali na kumtakasa mwenye mali kutokana na madhambi. Jambo lingine la kumalizia hotuba yetu, kulikuwa na maandamano hapa Kasarani majuzi majuzi, hata tuliswali salatul Isha tukiwa tunasikia ile harufu ya tear gas hapa msikitini, kwa sababu vurugu zilikuwa ni hapo tu karibu karibu. Tunasema kwa mujibu wa Kiislamu, Waislamu kama wanashiriki maandamano kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hakuna maandamano kwa mujibu wa Kiislamu. Maandamano ni ya watu ambao hawajui misingi ya dini, hawajui misingi ya kisheria. Muislamu asipatikani ameenda barabarani eti anasema kwamba hali ya maisha imekuwa ni ngumu au kiongozi hatumtaki. Mwenye kumpiga vita kiongozi kwa mujibu wa Kiislamu anaitwa kuwa ni mtu ambaye ni Muislamu fasik. Kiongozi kama atakuwa pia na mapungufu yake kwa mujibu wa Kiislamu, hata kama atakuwa ni dhalimu, maadamu amchaguliwa na wananchi akachaguliwa, akawa na mapungufu yake ya kibinadamu, pengine ni dhalimu, pengine labda hawatendei haki wananchi wake, kwa mujibu wa Kiislamu hakuna kuandamana, hakuna kwenda eti kumpiga vita, lazima tumuoe madarakani kinguvunguvu. Kwa mujibu wa sheria hakuna kitu hichi. Haya sasa, kama wanayafanya wengine wayafanye wasiokuwa Waislamu, lakini Waislamu isionekane Muislamu uko barabarani unafanya maandamano, maisha yamekuwa magumu, rais hatumtaki, hatutendei haki. Kwa mujibu wa Uislamu utakuwa ni Muislamu fasik. Kiongozi kama hatendei haki wananchi wake, au kama ni kiongozi dhalimu, basi ni kwa mashina kwambia kwamba ni kuwa na subira juu yake mpaka pale Allah atakapoleta nusra akaubadilishia kiongozi mwingine mzuri na mwema kwenu nyinyi, sio kwenda barabarani mkapora mali za wenyewe, mkaribu mali za serikali, mkaribu biashara za wenyewe, wengine wakapoteza maisha eti kisa na maana ni maandamano, rais hatumtaki, hatutendei haki. Utakuwa huyu Muislamu ni Muislamu ambaye ni fasiki mwovu, una mukhalifu kiongozi. Omba dua kwa Mungu, ya Allah, kiongozi huyu uliotupea kusema kweli hatufai. Ya Allah, wewe ndio mjuzi wa kila kitu, tubadilishie kiongozi mwingine badala yake, tuletee kiongozi mwema mzuri atakayejali maslahi yetu na maslahi ya wananchi. Hii ndio hali ya Muislamu katika hali ya fitina, katika hali ambayo kiongozi ni dhalimu, Katika hali kiongozi atendee haki vizuri wananchi wake, aombe dua Mungu ambadilisha, alete kiongozi mzuri, badala ya kwenda barabarani mkaribu mali mpaka wengine wanauawa eti kisha maandamano. Subhanallah, unakwenda katika madhara Sheikh, unajua kama madhara peke yako unajidhuru mwenyewe, unakwenda katika kujitoa uhai mwenyewe, kitu kwamba hakitakikani katika sheria kwenda kujitoa uhai. Katika maandamano kuna denja, watu wanakufa, tunaona katika runinga. Kwa nini tupeleke katika hatari? Ukiandamana kule upatane na askari polisi mwenye hasira amekupiga risasi, umepoteza maisha. Eti kuna andamano watetea haki. Sasa sisi kama mahatibu na kama maimamu zenu, kwa mujibu wa sheria ni kuomba dua Mungu akubadilishieni kiongozi mwingine mzuri mwema atakajali maslahi ya nchi na wananchi, badala ya kuingia katika hasara, kwenda kujitoa maisha, kwenda kuvuruga mali, kupoa mali za wenyewe, eti mko mnafanya maandamano, eti lazima atatoka kwa nguvu. Muislamu si hivyo. Sheria ya Uislamu imepinga maandamano yao, maandamano ya amani pia haikubaliki sheria. Waulizeni mashekhe, hata maandamano tuko na maana kwa amani, kwa mujibu wa Kiislamu hakuna kwenda barabarani jamani, hakuna kitu hichi. Yao ya vurugu sasa ndiyo yanazidi kuwa ya hatari zaidi. Kama itakuwa ya vurugu yataleta hatari zaidi. Sasa kama ya maandamano pia ya amani kwa mujibu wa sheria hayaruhusiwi kwa Waislamu, itakuwaje ile ambayo yamejaa ufisadi, yamejaa uporaji, yamejaa sijui nini na nini, itakuwa ni hatari zaidi. Waislamu sasa kama si Waislamu, acha wengine wasiokuwa Waislamu kwa sababu wana dini na wajui dini nasema nini, acha waandamane wapoteze maisha. Lakini kwa Muislamu wasingie barabarani. Ulizeni mashehe, maandamano yako katika Uislamu yanaruhusiwa? Kiongozi akiwa dhalimu ama akiwa tendei haki wananchi wake, tufanye nini sisi kama Waislamu? Dawa ni kwenda barabarani kupora na kuana, tufanye nini? Ulizeni mashehe watuelekeze. Sasa Mungu atuwafikishe kul qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا ارحم الراحمين. واقم الصلاه.